Sasa naagiza mimi mara ya mwisho, inaelekea tangazo la Mheshimiwa Rais, nyinyi Morogoro hamkulisikia, na alitoa na deadline kwamba viongozi wote wa mikoa hakikisheni mmemaliza migogoro ya vijiji kwa vijiji. Hatuwezi kuleta watu kutoka Dodoma, masavea, maafisa wa ardhi kuja kusimamia migogoro ya vijiji na vijiji, kwa sababu waliopo huku wamesoma kama wale wa Dodoma, na mara nyingi migogoro ya vijiji ni makubaliano, mipaka ya vijiji ni makubaliano. Kwa hili nataraji halitazidi zaidi ya miezi miwili itakuwa limeisha. Mkishindwa tutavifuta hivyo vijiji. Na vizuri kwamba mjue tuna uchaguzi mwezi wa 10. Kama nyinyi vijiji mnavyogombania mpaka, mkishindwa kuafikiana mpaka, tutavifuta alafu tutaanza upya. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi mwezi wa 10, tuna vijiji ambavyo bado vina migogoro ya mipaka. Hatuwezi. Vijiji vyote Tanzania lazima vimalize migogoro yao ya mipaka ndio viingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wetu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu vijiji vyote Tanzania vinafanya uchaguzi vikiwa havina migogoro ya mipaka. Uchaguzi wa mwaka huu lazima uwe ni mwisho wa migogoro ya mipaka ya vijiji na vijiji. Migogoro ya vijiji lazima itatuliwe sasa kabla ya uchaguzi ujao wa vijiji. Tutakapofanya uchaguzi mwaka huu tuhakikishe kwamba vijiji vyote Tanzania hakuna tena kinachovuka na mgogoro wa mpaka wa kijiji na kijiji kwenye uchaguzi ujao. Lazima yaishe.